Mkono tuweke hii. Oh, glory, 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 glory to God. Utukufu una sifa na vyote kwa Bwana wa majeshi, maana Bwana ametupatia nguvu mpya tena. Wiki nyingine tofauti na wiki nyingine zote, eh? Usiku mzuri leo na Bwana ametuvisha vazi jipya. Unajua Bwana akuvisha vazi jipya lazima uonekane onekanie, unukie nukie. Kama leo mimi nina kitu kipya, lebo hii hapa. Oh, glory, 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 glory. Kitu kipya na damu. Biblia inasema Bwana akija kuwa na sisi tumekuwa kiumbe kipya, maana ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Lakini mwenzangu, mbona una bado ile hali ya zamani eh? Wako wengi sana ama Wakristo wako wengi sana ambao mimi Pastor Pilipili wengine nimewaona, wengine tumewasikia kwamba pamoja na kuwa na jina lakini bado wana mambo ya zamani. Jamani, ule upya wetu uko wapi eh? Biblia inasema ule upendo wa kale, upendo wa mwanzo umeenda wapi? Wako watu ambao muonekano wao na majina yao, matendo yao na vitu wanavyofanya, unajiuliza, huyu tuko naye safari moja, tunaenda naye mbinguni, tunaenda naye wapi? Mbona bado ana matendo ya kale, matendo ya zamani? Ile damu ya Yesu inayosafisha nani dhambi zetu kwa hisopo anasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Mbona bado kuna weusi weusi katika maisha yako mwenzangu? Mbona bado kuna baadhi ya mambo yamekaa kama matongotongo? Basi yatoe, yaondoe, mwambie Bwana nisafishe, unipe upya na nitoke tena kwa upya kabisa kabisa kabisa. Basi kama kawaida nikawa unakumbuka katika ile namna nilivyotembea tembea wiki iliyopita ya last week, do you remember nilipokuwa naongelea namna ambayo tunaenda kwenye kanisa, uingie ibada gani? Mwenzangu, ulienda ibada gani wewe? Ama ibada zile za Jesus ama za haleluya, ulienda zipi? Ya Kiswahili ama ipi? Lakini pia katika makanisa yetu kuna jambo moja ambalo nimeliona nalo ambalo sio zuri. Nikasema na lenyewe kama Pastor Pilipili, I will talk about it. Say hallelujah. Unatetemeka. Sema hallelujah. Oh, glory, glory, glory to God. Kiingereza kikija wakati hujajiandaa inakuwa kama unatingishwa kama umewekewa shoti ya umeme ama tori ya umeme hivi. Oh, glory, glory, glory. Basi katika kwenda kwenda huko na kule nikaenda kusali kanisa moja. Sasa nikagundua ziko aina mbalimbali za watu wanaogopa sana wakati wa kutoa sadaka. Sadaka. Wewe unatoaje sadaka? Unaiandaa kutoka nyumbani ama ndo zile za kujipeksi? Maana kuna za kujipeksi zile. Wimbo wa sadaka ukianza, toa ndugu, toa ndugu, ama sijui wimbo gani ule. Unajua kuna nyimbo zake zile. Tunakuja sijui malangoni pako, tunaleta sadaka kwa shuku naingia, malangoni mwako ninaleta shukrani. Watu ndo mnaanza kujitafuta pale. Sadaka inatakiwa toka huko nyumbani. Sio unaangalia iliyorudi kwenye kidaladala. Yaani Mungu unampa iliyorudi kwenye kidaladala. Konda ndo unampa iliyo kubwa. Kwani simuandalie Bwana toka kabisa toka nyumbani, umeiandaa vizuri, umeiweka vizuri, unasema leo na kitu kwa ajili ya Bwana. Oh, glory, glory, glory. Lakini wako wengi sana. Sasa inapotokea hana sasa. Ama inapotokea yeye akawa hapo wakati huo hajiweka vizuri sasa hapo. Yaani unakuja kuangalia unakuta ule wimbo ukishaanza pale kama ni chombo cha sadaka. Unajua kuna zile za kutoka, mnaenda mnaweka hivi kwa sadaka. Kwa tena kuna wengine bila hata haya. Mtu anaenda mpaka pale alafu anaingiza mkono, anaweza akatoa buku alafu akaondoka na shilingi 10,000. Wako watu wanaloza kipepo na ukashindwa katika jina la Yesu. Kwani hujasi unaenda unachukua change pale? Mtu anakuta anaenda kabisa ametulia, tena anaenda hivi. Akishaweka pale anachukua. Sasa mimi nimepanga tutakapoanza kutoa ibada sasa. Sisi kanisa letu itakuwa ukiweka pale mkono ukishatoa sadaka, unatoa unapungia hivi ndo unaenda. Maji mnatoa 10,000 mnaweka hivi. Hata mimi sasa hivi itabidi nitasimamia hiyo katika ibada. Unaweka ukishaweka unapunga mkono tunakuona empty handed then you go. Maana tumeona kuna hiyo ya kwenda hivyo ina shida hii. Lakini kuna nyingine ile unakaa chombo kinakuwa kinatembea. Si unajua zile, unajua chombo kimefika wapi unafaa kuangalia. Sasa hapo kuna njia za kuzuga. Njia ya kwanza mtu anajifanya uko busy na Biblia.
Wewe Biblia si ya kwako toka zamani, chombo kinachosogea. Zaburi yote ya kwako wewe, Ufunuo. Unakiangalia chombo, biza unafanya kija bana. Kwa nini usiandae hata kama una kidogo? Ukiangalia hata yule mjane aliyeenda kwenda kutoa, yule mama aliye maskini akawa na sijui kama shilingi 2 zile. Lakini Bwana hakusema jamani huyo hana, mrudishieni hela zake. Alimwambia atoe huyo, atoe. Kila aliyenacho atoe. Kwa hiyo usiseme mimi ninayo ndogo, toa hata hiyo shilingi 50. Sasa wewe umekaza pale kabisa, mtu anakuja unapita. Kwanza zuga kuna hiyo unaifanya uko busy, Busy na Biblia na kwa mara Ufunuo, mara urudi huku na nini, unafaa kutuuliza. Hivi kwenye kitabu cha Wafilipi ndo kuna habari za Goliati. Goliati anaingiaje Wafilipi Agano Jipya? Kuna hiyo. Kuna nyingine tena unakuta mtu akishaona chombo kinasogea, unasikia samani. Anatoka na simu, wazee wa kuzuga. Unashangaa mtu anapokea simu, unashangaa halo? Halo, chombo aliona chombo kinamsogelea, halo? Halo? Una nani wewe? Luvanda? Halo? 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 Huyo anapotelea. Anapotelea. Kwa nini? Kwani usiandae kitu kwa ajili ya Bwana? Ujiweke vizuri, ukitenge vizuri kabisa, useme hichi ninampelekea mwenyewe. Alafu ukifika pale basi unatoa. Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu sadaka unayoitoa ndio inaonyesha upendo ulionao kwa Bwana. Kwa hivyo muandalie, kwani umbakizie wewe ndio ukatoe matakataka, ukatoe kilichobakia? Hapana. No thank you. Jiandae vizuri unachotoa, hata Bwana mwenyewe akisikia anapata utukufu. Oh glory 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 to God. Basi zunguka zunguka yangu haikuishia hapo. Nikaendelea huku na kule huku na kule, nikaja kugundua kuna wakati mzuri sana wa kuleta mahitaji yetu kwa Bwana. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh glory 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 to God. Mbona uitikii sasa? Sasa anasema kuna wakati mwingine Bwana anakuwa anataka kusema na wewe. Sawa? Unakuta Bwana anataka kusikia katika maombi pale mmekaa watu wanne watano. Wote mnaenda, si unaambiwa jimimine, unaambiwa jiachie, basi wewe unaanza kushuka pale. Baba, katika jina la Yesu ninamleta mama yangu, muangalie Mariamu. Bwana, namleta mdogo wangu, aliiba kuku, lakini Bwana muangalie, Bwana mtetee, Bwana msimamie. Unakuta mtu amekaa pembeni, baadaye na yeye apeleke ya kwake, anaanza kusikiliza ya kwako. Unashangaa mtu he? Kesho na kesho kutwa Mkristo mwenzako yule yule anaanza kueleza habari zako ambazo ulikuwa unamwambia Bwana. Wakristo kwani mnakuwa na labda hiyo? Wanatulia pale, mtu anajimimina, shangaa he, unaweza kuongea pale mtu. Wewe mahitaji huna, umekuja kufanya nini? Wakati wa kuomba pale wote tutumie kuomba. Wengine mara anachati, mara mtu ana like picha, mara mtu kashaingia Facebook, na nyinyi watu wa Facebook nyinyi. Mnaingia Facebook wakati wa maombi, mara mtu anajifanya anatuma message saa 3 kabisa wakati wa ibada, shika mtu kaweka nani ametag picha pale na amekuweka pale. Kwa nini? Kwa nasema wakati wa maombi hebu umimine kwanza kwa ajili ya Bwana. Lakini wewe unayesikiliza, kwani unakuwa unasikiliza? Yaani unamwangalia, afu unaanza kumwangalia maskini. Huyu baba ana shida. Baba ana shida. Hapo umetoka sasa unaanza kuongea na mwenzako. Baba usimuone vile kavaa nguo zake za kanisa, zile za kanisani. Baba ana shida. Ana shida tena yeye, mkewe, watoto wake wana shida. Wewe umesikia wapi? Ah, nilimsikia wakati wa maombi. Sasa kwenye maombi jamani uzami. Kumbe sisi tunazama, wewe unabaki unaelea eh. Weka banani. Ushindwa katika jina la Yesu. Mwangalie sura yake. Yaani sisi tunasimama mtu anaingia anazama, wewe unaelea pale unasikiza maombi yetu pale unasikiliza, unaanza kutoka tena unaupiga huu. Unaupiga we, kuupiga unaisikia vizuri eh. Unaona unaupiga yule msimuone vile yule pilipili. Nasikia lolote hana. Kama anamuomba Bwana, hadi juzi anaelezea pale habari za kwa habari za hapana. Kwa hiyo tulia, usitoe habari za watu, usisengenye, lakini ujimimine ili uweze kuelezea juu ya jambo zuri kabisa kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe na kwa ajili ya familia na taifa la Tanzania. Ndugu wapenzi watazamaji wetu, bila shaka natumai kwamba mmebarikiwa, mmejisikia vizuri na mmetiwa moyo, na najua hapo katika una moja ama la pili limekugusa, basi ni kulichukua hatua, halafu unaendelea nayo. Ukibadilika, ukiponywa, ukibarikiwa na kipindi chetu, unarudisha utukufu wote kwa Bwana. Oh, glory, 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 glory to God kwa ajili ya president wangu mwingine Furaha, lakini pia bila kumsahau yule dada nyuma ya kamera yetu Rita. Jamani, Arusha hiyo ila sisi ndo zawadi yetu sisi. Bwana amekutoa Rita kama zawadi katika jina la Bwana tunakupokea. Asante sana. Basi nawashukuru sana watazamaji wetu, Mungu awabariki sana. Oh, Glory,